Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 19705. Ni nyumba ya vyumba viwili inayotumia tofali 1092 kwenye kuta na tofali 543 kwenye msingi pamoja na bati 56. Ni nyumba ya vyumba viwili kama inavyoonekana hapa. Ni nyumba ambayo ni nzuri ya vyumba viwili, ndogo, ndefu, nyembamba. Inavutia, inapendeza kama unavyoiona, ambapo nyumba hii kama inavyoonekana ni nyumba ambayo ilikuwa imedesainiwa kama servant quarter au nyumba ya nje, ambapo palikuwa pana jiko la nje, lakini palikuwa pia pana store ya nje na chumba cha nje pamoja na choo cha nje. Lakini mpangilio wake jinsi ulivyokaa unaweza ukaibadilisha ikawa ni nyumba ambayo ya kuishi ya vyumba viwili au kama tulivyosema servant quarter, au unaweza ukafanya hata nyumba ya kupangisha. Kwa maana hii nyumba jinsi ilivyokuwa imekaa ilikuwa ni nyumba ya nyuma, nyumba ya uani, backyard servant quarter ya nyumba ID 17637. Ndio maana hata ukiangalia nyumba hii ID 17637, ukiangalia mfumo wake na mfanano wake inafanana na kuendana na ramani ya nyumba ID 19705. Namna ambavyo imekaa, urembo wake wa madirisha, rangi yake ya bati, veranda zilivyokaa ni sawasawa na ramani ya nyumba hii hapa. Kwa hiyo ni nyumba ambazo zinafanana kama unavyoziona. Kwa hiyo ilikuwa imeandaliwa specially kwa ajili ya nyumba hii. ID 19705 ilikuwa ni kwa ajili ya nyumba ya kupangisha. Ilikuwa nyumba amini, ilikuwa nyumba ya uani, backyard ya nyumba ID 17637. Sasa hii nyumba tuiangalie jinsi ilivyokaa kwenye floor plan yake, ambapo kama inavyoonekana hapa, yani hii hapa iko simple. Mbele ni veranda, ambapo ukiingia upande wa kushoto kuna kitchen, jiko, then hapa kuna chumba, kuna choo cha public, then kuna chumba, alafu hapa pia kuna nini? Kuna lounge. Kwa hiyo kama utafanya ni nyumba ya kupangisha, basi kutakuwa kuna chumba, kutakuwa kuna sebule, chumba na chumba, lakini wote wanakuwa wanapitia kwa hapa nje. Kwa hiyo sebule, chumba na chumba na choo chake hiki hapa, jiko liko hapa. Au kama utafanya kama ilivyokuwa imeandaliwa mwanzoni, kama ni backyard house, basi unaweza ukafanya hii ikawa ni jiko, chumba, chumba, store, jiko, chumba, chumba, store, au vyovyote utakavyoamua wewe hapo. Kwa ni nyumba nzuri, ambapo hii nyumba tuangalie moja kwa moja kwenye specifications zake. Ni nyumba ambayo inachukua urefu, ina urefu wa mita 12.2 kwa upana wa mita 5.9. Ina jumla square mita 61 na inatumia tofali za bloku za inchi 6, tofali 543 kwenye msingi na kwenye kuta tofali 1092 pamoja na bati za futi 10, ni pisi 56. Kwa hiyo ni nyumba ambayo inahitaji kiwanja ambacho hakipungui square meter, amini hakipungui urefu wa mita 16.7 na upana wa mita 10.4. Kwa hiyo kiwanja kisipungue urefu wa mita 16.7 na upana wa mita 10.4, lakini pia kisipungue ukubwa wa square mita 153. Lakini kama unataka upate kiwanja cha kujiachia kizuri cha kutosha, utaweza kujiachia na familia yako vizuri, au nyumba utakapojenga, basi kiwanja kisipungue square mita 244 cha kujiachia. Kwa hiyo ni nyumba ambayo kama tulivyoiona ni nyumba ambayo ni nzuri ya kuvutia ya vyumba viwili na inapendeza. Lakini je, hii nyumba inatumia inagharimu kiasi gani kuweza kuijenga? Twende tukaangalie cost estimate. Sasa utaweza kuona makisio ya gharama kwenye website yetu hapa mpaka umekuwa mwanachama. Jiunge wanachama kwenye website ya makazi, sehemu ambapo imeandikwa membership au wanachama, then ukishajiunga wanachama utaweza kutumia calculator ambayo naenda kwenda kuitumia mimi hapa. Sasa kwa nyumba kama hii makisio ya gharama za kujenga msingi ni dola 1796. Hizi ni jumla ya gharama ya vifaa plus ufundi. Kwa dola 1796 ambao ni roughly sawa sana Tanzania shilingi 4,100,000 au sawa sana Kenya shilingi 195,000, Uganda ni shilingi 6,300,000, Rwandan franc 1,700,000, Burundi franc 3,500,000, Congolese franc 3,500,000, Ghanaian cedi ni cedi 10,000, 10,000, Nigerian naira ni 738,000, South African rand 26,000. Kwa hiyo ni nyumba ambayo inagharimu around 4,100,000 kujenga msingi. Ukija kwenye kuta, kuta zinagharimu dola 1,237, zege ni dola 875 na paa ni dola 2,351. Hizi ni jumla za makisio ya gharama ya vifaa plus ufundi. Umenunua vifaa hardware ya kawaida na fundi umetumia fundi mzuri wa kawaida na nyumba umejenga katika ubora. Sasa twende tukaangalie, je, kujenga maana tumeona msingi, kuta, zege na paa. Je, jumla hizi stage hizi nne ni sawa na shilingi ngapi? Ni sawa na dola 6,259. Kwa hiyo kujenga msingi, kuta, zege na paa ni dola 6,259, ambapo ukiwa umejenga msingi, kuta, zege na paa unakuwa umejenga boma la nyumba, boma la nyumba yako. Sasa kwa boma la nyumba roughly linakuwa linagharimu around milioni 14. Kwa kujenga boma la nyumba hii tuliyoiona hapa inagharimu around ni milioni Tanzania shilingi milioni 14 au dola 6,159. Kwa hiyo tumeweza kuona makisio ya gharama. Lakini je, okay, hizo kwa mtu ambaye yuko Kenya, hii ni sawasawa na Kenya shilingi 682,000 au Uganda ni shilingi milioni 22, Rwandan franc milioni 6 na laki moja, Burundian franc milioni 12, Congolese franc milioni 12, Ghanaian cedi 37,425, Nigerian naira ni milioni 2,500,000, South African rand ni 91,406, ambapo hii milioni 14 ni hela ambayo tunatumia kwa ajili ya kujenga msingi, kuta, zege na paa, ambapo ni gharama ya jumla ya vifaa plus ufundi. Lakini kuna mwingine hii hela anaweza kaenda kukopa benki kulingana na uwezo wake, kulingana na mshahara wake au biashara yake. Sasa kama kopa benki ukalipa kwa muda wa riba muda wa miaka 10, basi hii hela kujenga boma ya nyumba kwa riba ya 10% kwa muda wa miaka 10, basi utakuwa unalipa ni dola 89 kila mwezi, na mshahara wako usipungue dola 269, ambazo hizi ni roughly ni sana shilingi, mshahara wako usipungue 624,000, na kila mwezi utakuwa unakatwa shilingi 208,000 ambao utaweza kuilipa hii hela kwa muda wa miaka 10, kila mwezi utakuwa unakatwa. Au kama unataka kufanya uwekezaji ili upate hii hela, kama unataka ulime kilimo cha maharage kwa muda wa misimu mitatu, basi itabidi ulime ekari 4 kila msimu. Msimu wa kwanza ekari 4, wa pili, wa tatu, wa nne, misimu mitatu, ya msimu wa kwanza, wa pili na wa tatu. Jumla faida utakayopata utatumia kwa ajili ya kujenga hiyo nyumba. Au kama unataka ufanye kilimo cha mpunga kwa muda wa misimu mitatu, basi itabidi ulime ekari 10. Au kama unataka ufanye biashara ya bodaboda, motorcycle taxi, kwa muda wa misimu miwili, itabidi kila msimu uwe na bodaboda 3. Faida yake utatumia kwa ajili ya kujenga nyumba hiyo hapo. Kwa tumeweza kuona makisio ya gharama ya kujenga ramani ya nyumba ID 19705, kama tulivyosema ni nyumba ambayo iliandaliwa special kuwa backyard house ya ramani ya nyumba ID 17637. Tutaiangalia na ramani ya nyumba ID 17637 jinsi ilivyo. So kumbuka, njoo kwenye website ya Makazi, ziko ramani za nyumba za aina mbalimbali kama zinavyoonekana hapa. Ziko nyumba nyingi zaidi, nyingi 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 sana, nyumba zaidi ya 270 ambazo unaweza kujenga sehemu yoyote ile pale Afrika. Njoo utafute ramani ya nyumba ambayo unaitaka wewe, tafuta kulingana na upana wa chumba, idadi ya vyumba, tafuta kulingana na upana wa jengo, amini urefu wa jengo, ukubwa wa jengo, style, idadi ya vyumba, idadi ya sebule, vitu kama hivyo hapo. Alafu then baada ya hapo lipia kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Mastercard, Visa card au American Express, popote pale ulipo duniani, nchi yoyote ile pale, ramani yako utaipata ndani ya masaa 24 tu baada ya malipo. Kumbuka, subscribe kwenye channel yetu, mkaribishe mwenzako, chagua nyumba, mshare kwa mme, kwa mchumba, muweze kudiscuss katika kuweza kufanikisha nyumba ya ndoto yenu. Asante kwa kuweza kunisikiliza.